Igũrũ wĩikaraga igũrũ we. Wewe wĩikaraga igũrũ we. Nani alikwambia ni za mbingu ni ndizo tu utabeba? Lazima ubebe mpaka za huku. Ndio kile hautaki unakataa. Ai, Biblia inasema ya kwamba kile kimefungwa mbinguni, tukifunga hapa kinafungwa juu. Tutafunga aje kama hatujui? Kuna watu hapa hawajui kama kulifanywa reshuffle. Kuna watu hawajui ati Aden Duale ndiye Minister of Health. Huyo ndiye alinishtua. Which is a very big mess. Am I talking? Am I talking? Unafanya mtu alikuwa polisi ndio unafanya Minister of Education. That's a mess. Ucio yo kuratha na kunyita. Arrest and shoot. There are things you must see, you must hear. You rise up and you say, this one I refuse. Saa hii mimi ninaitisha another reshuffle. Some people has to be reshuffled. By fire, by force, because I'm a Kenyan. This is where I live. Reshuffles must be done. Kenya has people with skills and understanding. We must do reshuffle by fire, by force. Don't be too spiritual like a fool. Tejigua maundu ma matu-inĩ. Ngoja uende mbinguni. And you'll be very funny. Igũrũ nĩguo akendaga kũigua mathi. Atĩ baba nyonia. Nyonia Kimani witũ areka. Inua mkono wako sema, I will not be a fool. I will be the watchman of my land. And whatever I shall bind, heaven shall bind. And whatever I shall loose, heaven shall loose. Give Jesus a clap offering. Glory be to the name of the Lord. I say hallelujah. You must be alert. We are the watchmen of Jerusalem. Kenya is our Jerusalem. And Kenya will not go down when we are here. We may not have a name, but we are chosen. I say we are chosen. I say we are chosen. We are. Angalia mwenzako mwambie usinidharau. Hallelujah. Wakati hapa wanaapa nje, maisha yao inabadilishwa. Ile gari alikuja nayo yake, harudi nayo. Yake alikuwa ameweka stika ya MBCI ama spika, ama stika ya insurance fulani, Jubilee Insurance. Akirudi anavaa, anaingia, ile iko na bendera. Ile inasema huyu sasa sio wa kawaida. Ngai, enea ya. Usiku wa leo haurudi vile umekuja. Unarudi ukiwa na the spiritual flag. Inasema wewe sio wa kawaida. Mtu wa Mungu, hii Kimbo, wewe sio wa kawaida. Unaondoka usiku wa leo mkiwa mmebeba bendera inayosema Kimbo for Jesus, inasema Ruiru for Jesus, inasema Kiambu for Jesus. I like following things so that I'll be able to understand the kingdom business. And someone said, and this is known, every time a president, wakati president anaapishwa, akikuja kuapishwa, na tumeona siku hizi mambo yote iko open, wanakujanga gari moja na mke wake. True or false? True or false? Lakini wakitoka hapo, wakati mume wake anaapishwa kama rais wa jamhuri, haendangi kama a family man, anaendanga kama a state man. Jamii yake na mke wake wachada na pete. Biblia inasema usitenganishe, lakini katiba ya utawala sio utawala market, katiba Ya mamlaka ya uongozi inawatenganisha by fire by force. Come on. Come on. Na hiyo ni change hufanyika hapo hapo. Kuna mtu ataenda nyumbani akisema, wakati nitakwambia. Unajua huyo mtu anafutangwa hapo hapo. Hawa watu wakiapishwa, halafu atoke huku aende aonyeshwe gari yake ya bendera, si kukuja naye nyuma na mama, aende kwa gari ya familia. Usiwe mjinga, ukirudi kwa gari ya familia ile ulikuja nayo wewe, I'm telling you, be useless. Usiku wa leo umehamishwa ile gari ulikuja nayo. Nasema usiku wa leo, vile vile hapa nje hakuna magari, katika macho ya nje pamejaa magari katika nchi ya kiroho. Hautarudi vile, unarudi na bendera mami. Wewe sio mama wa kawaida. Unaweza kuwa hata chama huwezi lipa, lakini ukitoka hapa unatoka hapa umebadilishwa. Kuna bendera ya mbingu inasema huyu sio wa kawaida, amejaribu biashara miaka mingi, lakini kuanzia usiku wa leo kibali cha biashara kitakuwa juu yake. Nasema kitakuwa juu yake. Hauondoki vile umeingia. Nasema hauondoki vile umeingia. Na hakuna mtu huulizwa. Wao wanakuwa busy wakiapishwa na wale wengine busy wakiandaa mabadiliko. Unaenda na bendera ya mbingu. Nasema unaenda na bendera ya mbingu. Wanaochaguliwa wanachaguliwa na rais, na katiba ya dunia hii inasema hiyo ndiyo sheria. Akitoka kuapishwa haendi nyumbani kawaida. Hey! Sio maneno tu, inaandamana na mambo inaonekana. Ninaona mbingu ikikuandaa. Kuna bendera inasema wewe sio wa kawaida tena. Nasema wewe sio wa kawaida tena. Wamekuzoea. Kuanzia leo things will align for you. I say things will align for you. Hiyo kazi umetafuta muda mrefu na haujaipata, usiku wa leo umetengwa na Bwana. Hiyo kazi itakutafuta. Nasema hiyo kazi utaipata. Hiyo biashara umejaribu umeshindwa, hiyo biashara utaipokea. Huyo mzee ameshindwa kuacha pombe, umemuombea miaka mingi. Natangaza usiku wa leo anafunguliwa na mbingu, anafunguliwa na mbingu. Zile laana zote zimekufuata just because of being appointed. Can I add something here for everyone to understand? Mũndũ ũcio ndainũkaga na kĩrĩa na soja wake wa gate gwake, akoragwo andĩkĩte G4S, athiaga na Kenya Police. Hey! Hey! Hata security anapewa. Nasema hata security anapewa, kwa sababu halindwi kwa sababu yake. Can I teach these funny people something? Now you're not funny. Can I teach this chosen generation something? Come on, come on, come on. Can I teach this chosen generation something? Can I teach you something? When you see our leaders being guarded and protected, we are not guarding them. We are guarding our nation. Because the moment they are chosen, they don't belong to their family. They belong to us. That is why we say we don't beg them, we command. They belong to us. We pay security because when we see them, we see Kenya. So we pay security for ourselves. Hear and hear me well. Heaven must protect you. I say heaven. I say heaven. I say heaven. Hey! Silindwi kwa sababu yangu, Ninalindwa kwa sababu ya mbingu. Nasema ninalindwa kwa sababu ya mbingu. The Bible says we are the ambassadors. The Bible says we are the ambassadors. The ambassadors of the kingdom of God. Wherever an ambassador is, that is their nation. If you want to go to US in Kenya, don't go Kibera. It is very possible to go to US. Ona no ũthiĩ woko. Umio haha ũthiĩ woko. Si watu wanaendanga woko? Bila kutumia ndege. Wacha kujali ati hauna visa na passport. Nitiga gũkũraga. If you want to exercise faith, go to US. Ona no ũthiĩ na nduthi. Mami, US ambassador nĩ US. Ene haya. Ona hawa. When you hear the ambassador of US speaking, he speaks like US. Definitely, it goes without saying. Huwezi koga niĩ ndĩ US. Unless serikali ya US ikuja hapa. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Wale wanataka kutembea mahali, we wacha siasa kabla uende kule ukasumbuliwe Nyayo House. Kimbia kwanza kule ambasadario zao. Utaona the ambassador of Italy. Na ni wenda kugira itenge Italy. Ni kuri? Ndiũĩ kana Italy ni kuri itenge. Just go and exercise your faith. Jipitishie tu hapo totaramenya. Kamũira soja kwita kwenda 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 ni wakinya. Hey! Hey! Wewe unajua kile unataka. Okay, hetũkithio ũguo ũgetua kĩrimũ ũkaga agĩthiĩ ũguo ũkauga I possess Italy. I possess Italy. That was Italy. That was Italy. No ũthiĩ bũrũri mabũrũri mothe wĩ Kenya. Visaless but faithful. But faithful. Visaless but faithful. Mimi mchungaji, nyumba yangu sitatafuta, itanikuta. I exercised faith. Nilipeana nyumba yangu as the Lord led me. Nikalala chini. Haya, Mungu ni wa maajabu. Mwaka akirite ũguo agĩthekagia akĩhuha mĩrũri. Man of God, I exercised faith. Na hata fare ya kwenda kutafuta nyumba ya kununua, si kuenda kutafuta, siwezi peana nyumba yangu na mimi nalipa kodi na nikalipia hako kama mtoto na hata sijui nikao. And you know, no nikaa Ngai. And you know, and God is so funny. Mungu ananiambia peana nyumba. Ndikonesi ũngĩanyonire ngururĩtie briefcase. Thiĩte niĩ gwetha gwa gũkoma. Na Ngai ndekũhe, ekũhe haha. Niĩ ndakomire mũrango-inĩ na wĩna space igana kũrĩ malandlord maiyũragwo no caitani. Mũrango ũtigĩtio gap ya mateso. Ana mũthigari wa njera. Yani nilikuwa navaa manguo na maduke socks. And I remember there was a time mami anjagararirie ũguo akiuga ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai. Nginya hĩndĩ ĩmwe ndungata ĩmwe ya Ngai ĩkĩhe ibuku rĩandĩkĩtwo Confused Faith. And you know, no ndiarĩthomire o ũguo ahete nĩ ndonete harĩa acomorete ngĩthiĩ ngĩrĩcokia. Ngiuga I also don't, okay, ndiramũtuĩra nĩanjĩcirĩtie wega. No ngiuga I don't want to understand this confused faith. Let me remain in it because it is confusing. Ninashindwa kulipa nyumba na vile ninajifinya nilipe hako kanyumba, mwathani akanjĩra umagara we oya kairĩtu gaka kandigwa karĩhagĩre nyũmba. Ĩni. Na niĩ ngĩoya wĩtĩkio.
Ngĩkua wĩtĩkio na ngunia. Ngiuga nani ũkũnjĩtĩkia? Tit for tat. Mami, ndakombaga fare. Ndathiaga ngathĩti-inĩ, nĩ twakĩgũragĩrwo ngathĩti kanitha. Ninaangalia zile house to sell. Oh God, I'm waiting God to answer this because he has to. House to sell. Ninachukua hizo namba, napiga. Agent ananiambia tuko, mimi nimezunguka Donholm. Wazee, mzee wa wenyewe na mke wake magokira na gauni cia toro kunyonia nyumba. Ni uria ndokete tene. Mimi nimepandishwa bedroom za wenyewe. Na wakati huo ninaangalia off, kuna kuaga na off peak ya gari. Ni gani inakuaga ya bei? Kuna peak hour na off peak. Ndathiaga off peak, ithe tio raithi tondu ona fare ndĩraigana. Na ngahiũha na ihenya mũno ta mũndũ wĩ busy. Ndakoragwo busy ngĩsave tondu fare ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ya busy off over ndĩgathire. And I remember, na nilizunguka nyumba za wenyewe, Donholm, Tena Estate. Na hĩndĩ ĩyo ngagĩkĩra wega we nawe ndũgagĩthiĩ ũhana ũguo bunda. Nilikuwa navaa na karibia nafanana imani. Na nilikuwa kwa sababu mahali tulikuwa tunawekewa na gari tukitembea hivi na tutire gari. Nikabeba mama mwingine alikuwa confused. Tukaenda na yeye, unajua mtu nomo hamutapelekana. Nikamwangalia nikaona huyu ni confused. Na kwa sababu ananiamini sana kama mwinjilisti, nikasema wacha niende na yeye akiwa ananyenyekea kwa hii mafuta. No niĩ nĩ njũĩ ndingĩoya mũndũ soba. Tunaenda na yeye, nimebeba kakitambaa kwa handbag. Na handbag ndĩrakuo ta ĩna maceki. No ndĩrĩ kĩndũ, ĩna fare ya off peak. Nguĩte gatangari kaigũ. Nigetha twakinya rĩu harĩa agent aratuoya tukehura. Nigetha atũrora akona aya mauma ngari. Tondũ hĩndĩ ĩyo rũkũngũ rũkinyĩte haha. Tondũ ona nginya maguta ma bei hatirĩ. Nĩ maguta ma me kĩroho. Kĩroho tu kĩa matharau, maguta mendagwo gũkua matharau. Wathiĩ moyaga rũkũngũ ruo rũkanjia haha. Maguta me ngoma fulani na anga nĩ mathirire. Manjagia haha. Wathiĩ werora ũũ rĩ, rũkũngũ rwanjia haha, ngehura. And imagine God gave me favor. Ũngĩanyonia na nĩkĩo nyendete iratũ ndaihu. Ngai andeithie nginya ndĩ 90 years, 98. Ngathiaga na mũkanyema. God, may God strengthen me. Niĩ nĩ nyendete iratũ ici tondũ iratũ ici itirĩ matharau. Ũngĩenda matharau ĩkĩra raba kana rũciũ. Ciĩ kĩũndũ ithiaga nginya ikĩkonyokaga ũguo kĩũndũ bani. Ikenda gũkuna gathũng'wa. Na nĩ cionanagia ta ũtarĩ serious na life. Ũngĩkenda andũ magũkue na weight njega, vaa high heel. By the way, women, try high heel. Try high heel. Arũme matigonyeragwo nĩ iratũ ici. Try high heel. Ũngĩkenda kũingata ngoma ya matharau, ũgĩthiĩ handũ harĩa andũ makũnyaraire, tekĩra karatũ ke igũrũ kaũndũ nĩ gakũheaga handabu nginya cia mũthiĩre. No gũthiĩ na indo hũthũ cithiĩte cithiaga ikĩhataga iũndũ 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 nginya ũkoneka ta ũragonyoka, ta ũrathiĩ na mwena. No ũngĩkĩra karatũ karaihu nginya nĩ gakũheaga handabu cia gũkinya, na nginya andũ mageciria nĩ mwĩtĩo, na nĩ ikũheaga ũcamba. This is a free advice. When you want to intimidate the devil, don't go funny. Kwa hivyo nilikuwa na kahil na no ndĩregwĩta karoima, no ndĩrageria gũka balance, so nĩ kaigana, nĩ tũrĩa taumaga igana. Na no caumagĩra ndira stage. Rĩu ndathiaga ũũ. Ngaigua andũ merwo, we have a customer here for the house. Makauma okay. Hi ma'am. Hi. Ndingĩenyenya na ndirĩ fair njiganu. Niĩ ngambata ngona mũthuri ohete gĩtauro haha kĩa gũkoma. Nĩ ũrĩa ndĩ kũu thaa 3. Ngorũrio. Ngaingĩrio bedroom. Ngaingĩrio cioro.
Ngĩragwo haha nĩ tũkũ renovate. Haha ngĩũrũranga we makĩria ya agent ta 10. Nginya agent ũmwe akĩnjĩra atĩ no combine nyũmba ĩno nginya flat ĩno nĩ marendia. Ngĩmwĩra, "No problem, but let me first deal with this." No mwe tondũ rĩu nĩ ndamuonithirie, nĩ ndonete anyonetie nyũmba kadhaa, ngĩtua akĩnjĩra, "We can go to the office." Ngĩmwĩra, "It's okay, let's go." No ndĩrahoya Ngai off peak ndĩgathire. Koguo nĩ ndĩramwĩra, "Oh, maybe like 10 minutes." Ageciria, "Wow, this is a very busy woman." Busy katarĩ mbathi cia 50 ithaa rĩa 50 ritigahetũke, tondũ mbere na thutha no igana no ndainũka. Ngona ma agent na thuti ciake ecomposite ũguo we e wĩra. And I remember one of them wanyonetie nyũmba nyingĩ na akanyonia nginya ngoroba ĩrendio. Twĩ wabici akĩnjĩra, "By the way, are you the one buying this house or someone is buying for you?" Ngĩmwĩra, "Ah, my dad is doing it. My father is doing it." Ndoĩ kĩrimũ gĩtiũĩ ndĩrauga baba wa matu-inĩ. Niĩ ndoigaga baba wa matu-inĩ. This faith God will pay. Ndĩkorĩra. I took risk. Faith is risky. Man of God, I took risk. Mangĩamenyete ingĩetĩirwo borithi. True or false? Yes. Ngĩmwĩra, "My father, of course." Akija, "Wow, you must have a good relationship with your father. Are you the only child?" I said, "No." Okay, he just loves you like that? But yes, we do business with him. Akija, "Wow, you must be lucky." I said, "Yes, of course I am. I am lucky. He chose me." I'm happy that I'm preaching about being chosen by God. Hallelujah. Mpaka nikasema, I will not take any other risk. That one is enough. No nĩ ũrĩa ndakomete thĩ. Nĩ ndakomete thĩ we, kairĩtu gagĩkoma wega. Na ti gakwa nĩ ka Ngai. Ngiuga nawe Ngai nĩ ũkũnyona. Okay, ndakĩrĩ arehe nyũmba ĩ. No wĩra wakwa nĩ ndutĩte. Ngai nĩ onete cia Donholm nĩ nini. Ndonagio nginya parking. Ngorio, "How many cars do you have? Is this parking enough?" Kama, "Don't worry, I will modify it." Kwanja ndĩreko, ta njũĩ modifier. I'll modify it. Ta ngwakĩra ngari ĩmwe igũrũ. How can you modify a parking na no haha? Ũngĩ modify parking atĩa na no haha parking? Ithe itikoragwo cigana ũũ? Andũ arĩa moĩ Donholm. Ithe ka parking to kau ũguo. Ngauga nĩ ngũ modify. Tama kana agent gĩgetĩkia. Say, "Don't worry, I'll modify it. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay." Ukona manyumagarĩtie, aumagarĩtie customer. Tukĩrĩkia hau. Tukĩgũtha kona. Twenyereire ngari. Oh my God, when the Lord chooses you, I say when the Lord chooses you, it doesn't matter who doesn't choose you. People of God, things are changing tonight in the realm of the Spirit. This church will never be the same again. Man of God, kuna bendera imeachiliwa ambayo itapeperushwa Kimbo. Hii maombi yote sio ya bure. There are some governance that are being exchanged. Nyinyi watu ambao mnajua kutoa fungu, these are people that God will work with. God will not allow thieves again. Thieves will not excel in this area. It is you. Niĩ ndĩrakena tondũ ndũhana gũthurwo, but it is you. It is you. Wengine mnajiangalia mnasema sasa sisi sije, it is you. Ngai ndarabatara God Father wone wĩra. Ngai nĩwe the Father, the heavenly Father. Ũgathiĩ ũkarorwo ũguo ũkorwo ndũhana kwandĩkĩka, but you tried. The moment you are tried, God releases the spirit of excellence. Onawe warora ũkoiga siamini ni nini. In everything you do, the Bible says whatever your hand finds to do, do it diligently, because the Lord will be with you. God will anoint your hands that whatever you touch, kana ũkũhingũra mũtumba, kana ũkwendia nyeni tarĩ yake. Imagine God will give you the spirit of excellence because he has chosen you. Do you know why? Kwa sababu shame is not for you. Shame is for the heaven, because you are an ambassador. I studied the life of an ambassador. Ambassador has no bills. Wale maambassador munaonanga tukirelease ni sisi tunalipanga bill zao nginya cai wa gikombe wanyuo nĩ mũka na atumia angĩ hau kana ciana ta maka makoragwo na kandi ya Kenya. We ũkĩruta kandi yaku ũrĩhe indo. An ambassador analipiangwa kila kitu nginya kĩndũ gĩtagwo hobby na fun. Go and study urakare. God has not chosen you to be an MP. MP has limitations. I heard Bishop Kiengei akisema MP wa UK. Eh? Athiaga na mũithikiri. No MP a gũkũ me bituko makona ngari nyanya na mekaga nathi. Ama haukusikia kwa video zake? Aroigire nginya munene anga wake mathiĩte nake mũgithi-inĩ gũkũ ngĩkĩhũrĩria mũnene wa kĩnyitwo na woragwo. Am I talking? Ngai ndangĩgũtua MP. Ndũnathurwo ũtuĩke MP. Ndũnathurwo ũthiĩ tamu ĩmwe. He, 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 he. Kana nĩ niĩ thomire matũhũhũ? Rĩu nĩ ũyũ ũcenjirie na nĩ niĩ ndĩrahunjia. Oh, thank you, thank you. Now then, we are ambassadors for Christ. As though God were pleading through us, we implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. Thank you. He's a co-preacher. Ameconfirm na maandiko. We are ambassadors for Christ. Ambassador is bill free. Hey. Ambassador amelipiwa entertainment. Nginya agĩthiĩ kuona andũ menũi, nĩ ũrĩhaga pastor, niĩ ndirĩ ho, nĩ ũrĩhaga tondũ entertainment nĩ kĩrĩa ekwenda kuona. Agĩthiĩ ku watch strippers tamaka tũmũrĩhagĩra na taithi. Imagine, tondũ rĩrĩa mũhunjia wathiĩ kũgũra indo na wacomora taithi nĩ mbeca cia Ngai, ũkarĩha nũyũrio ĩyorererwo nĩ mũndũ arĩhagĩrwo nginya entertainment. They are bill free, we na nyũmba yake. Ai? That is why the Lord has chosen you to be his ambassador. God will work with us no matter how things are. Lift your hands and say, oh God, I bless your name for choosing me. Oh God, I bless you for choosing me in this time and moment of the year. Of the year. In Jesus' name. God will work with you in your family. God will work with you in this church. He has chosen you. The vision that God has given this man of God, God will use you. I say God will use you. Tiga kwirora. Just be happy he has chosen you. Praise the Lord. Why do God choose us? Number one, for identity and belonging.
Why do God choose you? For identity and belonging. God chooses you to give you identity. You hear people say, this my son, this my wife, this my daughter, this my uncle. That is identity. Hallelujah. Now the heavenlies is saying, this is my son. This is my daughter. Praise the Lord. Hallelujah. 1 Peter 2:9. 1 Peter 2:9, the Bible says, you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession. Can I repeat again? You are, but. Do you know the word but changes every story? Aha, si ulikuwa na mastori yako. Mimi nilizaliwa, wazazi wakakufa. Mimi nilizaliwa, baba wakaachana na mama. Mimi nilizaliwa, nikawa rejected. You have all that story, but the Bible has changed it. The Bible is saying, but, kando na hiyo story yote, but you are a chosen generation. Now listen, you are not only you that is chosen, but your generation. I say your generation. A royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Praise the Lord. Hallelujah. I preached somewhere. I don't know whether I destroyed, because the program that we had was destroyed. Because I preached somewhere in a PCEA church. And I was telling them about the grafting that the Lord has done for us. Na kwa sababu tumerudishwa katika misingi ya zamani, si ndio? Niguo? Si tumerudishwa huko? Ah, ugaye. Si tumerudishwa huko? Ati tutware, ati ndwari yũkĩte tondũ wĩ kĩndũ ũtatwarire. Ũkĩruta mbũri cia kĩama kĩa ngoma. Now listen. And they are saying atĩ ithuĩ ndĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano. Nĩ ũiguĩte ũguo? Koguo nĩ ngũruta magongona mothe ma Ũgĩkũyũ njoke njũke batithio. Na he mũhunjia twekire ũguo. Kamũira amũrĩtwo ambire kũheo mũthingi wa Ũgĩkũyũ. That is where the whole mess is. Thikĩrĩria na ũnjigue wega. Ndũrĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano. Wĩ Mũkristiano Mũgĩkũyũ. We are grafted. With a little knowledge with grafting, whatever you are grafted for, that is what you bear. True or false? Kwetu tunazalisha machungwa. Kuja kwetu ukuta machungwa ukule tamu, gĩtina kĩamo nĩ mũtimũ. No kĩrĩa ũrarĩa. Kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩĩ? No ngĩciarithania ĩ backfire. Kĩrĩa kiumaga hau nĩ worse gũkĩra kĩrĩa kĩngĩciarirwo. And what we do, we cut it again and we start afresh nginya gĩciare kĩrĩa twaciarithania. He? Tũciarithanĩtio na Kristo. Tũtirĩ Agĩkũyũ Akristiano, tũrĩ Akristiano Agĩkũyũ. Tondũ ithuĩ tũrarĩ Agĩkũyũ tũraciarithanio. Tũrarĩ mũthabibũ wa gĩthaka tũraciarithanio. Tiga gũthiĩ kwa mbũri cia ngoma. Na nĩkĩo ũrona andũ acio mareka Ũgĩkũyũ makarigia na Ũkristiano, tũkoranwo na Ngai. No nginya tũmenye nĩ twarengirwo mĩri ya Ũgĩkũyũ. Gĩtina nĩ Ũgĩkũyũ, ndirĩ na thĩna. No rĩu niĩ ndirĩ Mũgĩkũyũ, ndĩ Mũkristiano. Kĩrĩa njagĩrĩire nĩ gũciara nĩ Ũkristiano. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthiĩ gũthĩnja mbũri cia ngoma. Njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩthathaiya gatũrũme karĩa karathĩnjirwo nĩ tondũ wakwa. Ndoka kũmwĩra oro rĩngĩ, inyuĩ mũtirĩ Agĩkũyũ Akristiano, inyuĩ mũrĩ Akristiano Agĩkũyũ. Ũraria Gĩkũyũ, Gĩkũyũ Mũkristo, Mũgĩkũyũ Mũkristo. Matunda maku ti ma Ũgĩkũyũ, Magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ma Kristo. Umezalishwa na Kristo. Wewe sio Mkikuyu ama Mjaluo Mkristiano. Wewe ni Mkristiano Mjaluo. Kwa hivyo utamaduni wa Ujaluo achana nao. Beba utamaduni wa Kristo, kwa sababu matunda inayozalika kwako ni matunda ya Kristo. If you graft an avocado with an apple, ni avocado haukuwa unataka, ukazalishana na apple. Haifai kuzaa avocado, inazaa kuzaa nini? Apple. Kwa hivyo sisi, wacha kuniambia desturi zenu. Desturi zenu kubali zikatwe, zizalike desturi za Kristo. You will not fight with God. Glory be to the name of the Lord. And that is what the Bible is saying. We are chosen. And when God chooses us, anatuzalishana na yeye. Aye. That is why the Bible says we are ambassadors of Christ, not ambassadors of Kamba. Ati lazima umalizie utamaduni wenu. Stop it. Huo utamaduni ndio tunakomboa hapa. Huo utamaduni ulijaa ushetani. Katika huo utamaduni, mchungaji, ndio kumejaa laana. Babu yako alikufa athamĩtie akiuga mũtigatherwo. Na huyo ndio unapelekea mbuzi ashibe aongee tena. Yeye alishindwa na kifo, hawezi kupa uhai. Ati tuchinje tukaulize gomi. Gomi ni wale walilala. Sasa aliyelala nikimwamsha sintalala mwenyewe. Sema hallelujah. We are chosen. We must bear fruit. That is what the Bible says. Not the fruits for today, but to last. And we are chosen generation. So our generation will bear Christ. I say our generation will bear Christ. We are a holy nation. We are the people to create a nation. Hata kama kwenu hakukuzalika a nation, wewe ndio utaizaa. Wewe na kizazi chako utazaa a nation. A nation that knows God is God. Glory be to the name of the Lord. I say hallelujah. Hata nyanya yako akija kukutembelea na akuje na rosary, umwambie in my house I have a nation that worships God and the true God of the Bible. Glory be to the name of the Lord. I say hallelujah. Mama moja alikuwa ni Mumeru, ameolewa na Mkisii. Alikuwa neighbor yangu. Every night nilikuwa nasikia pastor, pastor, why pastor? Katoto kameconverse. Kakiriokia kanai. Gagatoro. And one day I said enough is enough. Kuna mtu anatumia mwingine hapa. And one day I told God, I want to know what is the problem of this. Siku moja akiwa kanisani, it happened nikipita, ibada imeisha, nikipita nikaona ana change hako katoto na nikaona kamba ya black hapa. Ngiuga ene kionohu. Wewe ufungirie shetani. Nie tulirĩithagia ngoma nyeki cia kwanyu. Tulipofika home nikamwambia kuja na uteremke na huyo mtoto. Nikamwambia fungua huyo mtoto. Nikamwambia from today, mark my words, nisiwahi kukuona kwa mlango yangu. Kama urafiki wangu na wewe utaendelea kama pastor na mshirika. Wakati ni huo nilikuwa Kiambu. Nikamwambia mambo ni mawili, mimi hautanipotezea energy na toro. Ufungue hiyo takataka. Nipake huyo mtoto mafuta. Tuamini Mungu ama umfunge. Akiconverse, mna converse na yeye. Yule ataamuka mbele atabeba mwingine. He was like, ni mother in law. Nikamwambia mambo ni mangapi? Yangu haikuwa matatu. Mangapi? Yangu ilikuwa mawili tu. Ufungue hiyo ngoma. Nimpake mafuta niachilie roho wa Mungu. Ama ukae na hiyo saitani. Akiconverse mna converse. Nisisikie ukija kwangu.
Akagoma na akakasirika. And I said, I don't care. Ai, mimi sitakupembeleza ati ubaki kanisa, si ukwende. And one day she came to me. Akaniambia hata mimi nimeamua. Kumbe katoto kamekuwa kakiconverse. Analala akishtuka. One day she decided against the wish of the husband. Nikamuuliza, na wewe ukilala hivi umeshtuka, si mzee anakuanga amelala? It is enough. And we prayed. Nikakata kale kauzi and we prayed. Kwa sababu ya kukataana na mambo ya Kisii kwao, hata ndoa haikukaa. Nikamwambia chagua uhai wa watoto wako ama ndoa. There are times you make strong choices because you know you are chosen by God. Glory be to the name of the Lord. We are a royal priesthood. Why are we chosen? For identity and belonging. Ukitoka hapa ujijue wewe ni nani na ujue wewe ni wa nani. You belong to God. You are not an accident. Being chosen means you belong to God. And your identity is rooted in his love, not the world's opinion. Ukitoka hapa usitoke yule mama alikuja, usitoke yule kijana alikuja. Ninataka utoke hapa na authority. Uende ukisema nimechaguliwa. I say nimechaguliwa. Umechaguliwa kwa sababu number one, identity and belonging. From today, wewe sio wa mbari yenu, wewe ni wa Kristo mwenyewe. Na mbingu imekuchagua na bendera imewekwa inapepea ikisema give way. All ye gates, open for the King of glory. May every gate open before you. I say may every gate open before you. I say may every gate open before you. I say may every gate open before you. Wakati wanateuliwa, hata wakipita katika jam, hawaenjoy jam tena. Wanaondoleangwa. May heaven destroy every jam in your life. In Jesus' name. Number two, why you are chosen? For purpose and calling. Look on your neighbor, tell your neighbor, purpose and calling. Everybody who lives under the earth lives for purpose and calling. Ephesians 2:10. For we are God's hard work, created in Christ Jesus to do good works. Ephesians 2:10. For we are God's hard work, created in Christ Jesus to do good works. Area yeyote Mungu atakusimamisha na akupande. Be it in business, be it in ministry, be it in family, Jehovah will make sure that he has empowered you. Your life has divine purpose. You are not just living to survive. You are called to serve, called to build, called to bless, and impart others in ways God designed just for you. Hata kama ni biashara, you will glorify God in whatever you do. Imagine Mungu hata kama ni ya madharo, hata kama ni ya sukuma, Mungu atahakikisha you have the best nyanya, you have the best sukuma. When people eat your sukuma, they say, wow, sukuma ni za Mama Maureen, sukuma ni za Mama Mose. Maana Mungu anataka kutukuzwa katika biashara yote. Hata kama duka yako, people will feel hii duka ndio iko na the best. Ate mugate wakwa wa Njoroge, na tu wa Njoroge rugire. Lakini hiyo Ken Blessed ikikuja kwako, because of the calling and the purpose, God will favor it. Watu wanapita hizo mikate zote, wanakuja kwa mkate ile wamepita duka A, wanakuja kuikujia kwa duka yako. Because God has called you. He has chosen you for a purpose and for a calling. Number 3, because of unshakable love. For God so loved the world. For God so loved you. Because of unshakable love. Romans 8:38 verse 39. Romans 8 verse 38 to 39. Nothing can separate us from the love of God.
People of God, nothing will separate you. It doesn't matter hata kama ni uchawi wa kwenu, it will not separate you. I decree and declare anything from your generation that fights the success and the fortune of your family shall not fight you. I say shall not fight you. I say shall not fight you. I say shall not fight you. Because nothing will separate you with the love of God. God's love for the chosen is unconditional. Even when you fail, his love doesn't change. That gives peace and security. I'm a witness of that. Even when you feel overwhelmed, even when you feel tired, the love of God for you, it is unconditional. God loves you. I say God loves you. May you experience the love of God from today. I say, may you experience the love of God from today. May you experience the love of God from today. The love that will secure you. The love that will protect you. The love that will rejuvenate you. In Jesus' name. Number 4, divine favor and guidance. God chose you that he may give you divine favor and guidance. There are people who don't even need many prayers. You just need divine favor. I release divine favor to someone here. I release God's guidance to someone here. You don't know what to do, but your well is where you are. Kisima chako kiko hapo. Nasema Mungu atakufungua macho yako uone kisima ambacho kitakulisha. Uone kisima ambacho kitakushibisha. Kama vile alifungua macho ya Hagai, afungue macho yako kwa jina la Yesu. Proverbs 3:6, the Bible says, in all your ways submit to him, and he will make your paths straight. God, when you commit everything to him, he will give you divine favor and guidance. When you commit everything to God, from today, we commit everything we're going to do to our Creator, that he going to give us divine favor and guidance in Jesus' name. God actively leads and provides for those he chooses. You are not walking alone. His hand is guiding your steps. May the Lord guide your steps from today. Kule umetembelea mambo ambayo imekuchanganya, Baba akuondoe na akuongoze tena. The Bible says he is the lamp. He is the lamp of our path. Mungu akumulikie kutoka leo. Umetembelea gizani, that is why you have not possessed what you needed. Kutoka leo, wacha mwangaza wa Baba ukutangulie. Mahali ulienda haukukubalika. Mahali ulienda, ninasikia kuna watu watapata opportunity za kazi. Mahali tu ulikataliwa, kuna watu files zenu zinatolewa. Na watasema, aya, kuna mtu tuliangalia kwa interview na hatukumconsider because there was darkness that covered you. The love of God will go before you and put a light in you. I say, and put a light in you. I say, and put a light in you. Wale watu ambao hawakuona hili kanisa lilikuwa limefunikwa giza, Baba ameweka mwangaza. Man of God, you bear me witness, you will experience new members. And you hear testimonies. People who will tell you, Doraga nyonaga hau, ndiugaga nĩ kanitha. They will come. Mahali wamefunikwa na shetani na wakashikwa na wakawa blinded, the light of God will shine upon them in Jesus' name. Mahali customer hawakuwa wanakuona. Nasema mahali customer hawakuwa wanakuona, utapata new customers. Na hawatakuwa customer wa kuja na kwenda, watakuwa customer wako. Watapenda biashara yako kwa sababu Mungu anakuinua katika jina la Yesu. And last, for inheritance and eternal life. God has chosen you for inheritance and eternal life. First Peter chapter number 1 verse 4. You have an inheritance that can never perish, spoil or fade. Watu wengi tumenyang'anywa inheritance na watu wengine hatuna kitu cha kuinherit. Don't worry even if you are fatherless.
Don't worry, even if you come from a poor background, even if your father has nothing to offer you, your heavenly Father, the Bible says, your inheritance that you never fade, your inheritance that you never spoil. May you receive the inheritance from our Father. I say, may heaven release your inheritance in Jesus' mighty name. Rise up wherever you are and come forward here. Just come over here. Just come over here. Just come over here.